Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetoa taarifa kupitia programu ya mawasiliano ya Telegram ikisema kwamba vikosi vyake vimechukua udhibiti wa makazi ya Yasnobrodivka katika mkoa wa Donetsk mashariki mwa Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi katika ripoti yake ya kila siku ya yanayojiri katika operesheni yake imesema vikosi vyake vya jeshi kupitia vikosi muhimu vya mapambano vimefanikiwa kukomboa makazi ya Yasnobrodivka na vinaendelea kuboresha zaidi nafasi zao za kimbinu. Jenerali wa jeshi la Ukraine amesema kijiji hicho ni miongoni mwa vijiji 9 katika eneo la Pokrovski katika mkoa wa Donetsk magharibi mwa mji unaoshikiliwa na Urusi wa Donetsk, ambako vikosi vyake vimezuia zaidi ya majaribio 20 ya Urusi ya kusogea mbele katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Ameongeza kuwa Ukraine haikukubali hasara kama hiyo kutokea, ikitambua kijiji hicho kama moja ya vijiji kadhaa muhimu ambapo vikosi vyake vinaendelea kuvitetea. Ripoti hiyo imesema eneo la Pokrovski limeshuhudia idadi kubwa zaidi ya mapigano katika mstari wa mbele kiasi cha umbali wa kilomita 1000. Ripoti pia zinasema katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, shughuli za uokoaji katika hospitali ya watoto iliyoshambuliwa kwa kombora na Urusi zinaendelea kwa siku ya pili, huku idadi ya waliouawa ikitajwa kufikia watu 42, huku takribani watu 200 wengine wakiendelea kupokea matibabu baada ya kujeruhiwa katika mashambulizi yaliyofanywa dhidi ya miji kadhaa ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema raia wasiopungua 40 wakiwemo watoto 4 waliuawa na wengine zaidi ya 200 kujeruhiwa katika wimbi la mashambulizi. Moja ya hospitali iliyoathirika ni hospitali kuu ya watoto katika mji mkuu wa Kiev, ambako vifusi vya milipuko viliangukia wagonjwa wa upasuaji wa moyo. Takribani wafanyikazi wawili katika hospitali kubwa zaidi ya watoto nchini Ukraine wameuawa na wengine 16 kujeruhiwa, wakiwemo watoto 7, huku shughuli ya kuwatafuta waliokwama chini ya vifusi ikiendelea. Urusi imekanusha kuishambulia hospitali hiyo, ikilaumu uharibifu wa vipande vya kombora la ulinzi wa anga la Ukraine, ambapo msemaji wa Urusi Dmitry Peskov akiwaambia waandishi wa habari kwamba anasisitiza Urusi haifanyi mashambulizi kuwalenga raia. Hata hivyo, maafisa wa Ukraine wamesema walipata sehemu ya kombora la Urusi katika eneo la tukio na kusisitiza uhusika wa moja kwa moja wa Urusi katika shambulio hilo. Mkuu wa ujumbe wa ufuatiliaji wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Ukraine, Daniel Bell, amesema kuwa uchambuzi wa video na tathmini iliyofanyika katika eneo la tukio inaonyesha uwezekano mkubwa kwamba hospitali ya watoto ilipata pigo la moja kwa moja badala ya kupokea uharibifu kutokana na mfumo wa silaha uliozuiwa. Meya wa Kiev Vitali Klitschko akizungumza nje ya hospitali hiyo amesema maelezo bado yanafanyiwa tathmini na taarifa zaidi kuhusu majeruhi zitatolewa hivi karibuni, na kwamba kwa sasa wanaendelea na kazi ya kuongeza ulinzi wa miji yao na jamii kutoka kwa kile alichokiita ni ugaidi wa Kirusi. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.